Kwa hiyo tulikuwa tumebaki sisi wa tunaosoma biology, namaanisha either CBA, H, PCB, ile combination ambayo ina biology. Kwa hiyo tulikuwa wachache sana, na hall ambalo tulikuwa tunafanyia mtihani lilikuwa kubwa kubwa sana. Kwa hivyo tulikuwa tumewekwa sio mbalimbali sana, yani wa nyuma yako akinyoosha mguu ana uwezo wa kukupiga kwa chini. Sasa tukiwa tumekaa kwenye mtihani, na ukumbuke kabisa nimekwambia ukoo mzima huko nyuma. Nakumbuka wakati huo nilikuwa nalala sebleni, baba yangu alikuwa dereva taxi, tuna chumba na sebule. Kwa hiyo unajua mtu anayelala sebleni ni wa kwanza, wa mwisho kulala, wa kwanza, na unalala kwenye kochi. Na nakumbuka siku naondoka kwenye mtihani, baba aliniita akawa ananiambia, unayaona maisha yetu, unaona jinsi tulivyo, angalia wadogo zako. Na unajua, namshukuru Mungu, babangu amezaazaa. Ya, yuko Dodoma. Mungu akijalia Sabato ijayo tutakuwa naye. Kwa hiyo nampongeza. Ya. Kwa hiyo akawa ananionyesha, unajua huyu mdogo wako, naangalia umri wangu, angalia maisha tuliona. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nimekaa kwenye mtihani nikiwa sijioni mimi. Yaani naona kundi kubwa lililo nyuma langu, na ninajua kabisa pindi nitakapokosea mimi kuna wengi ambao hata nitawa discourage. Sasa nikiwa niko busy na mtihani, mwenzangu nyuma yangu akanipiga teke mguuni. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Tip, niliposhtuka akasema swali la 4. Sasa nimekaa, nimeamka, kiukweli kibinadamu natamani sana nitoe msaada. Kweli natamani. Lakini naanzaje? Maana wasimamizi ni wengi, na nikikamatwa nyuma kuna baba, kuna ndugu kibao huko nyuma. Kwa hiyo ikabidi tu nikae pap, alafu niitikie tu sawa. Alafu nikaendelea. Unajua kwenye mtihani kuna mengi yanatokea. Kumbe huyu mwenzangu alipaniki. Akafikia ile point liwalo na akanyoosha mkono wake akabeba booklet langu nalojibia. Pap, alafu likafika kwake. Hivi unalichukuaje? Limehamia kwake, nimebaki na karatasi ya maswali. Na mshukuru Mungu, ule mtihani hata nikitaja mwaka kwa wale ambao mna solve sasa hivi, wale ambao mko form 6, nikiutaja mwaka, ni miongoni mwa mitihani ambayo ya biology ilikuwa mirahisi mno. Yaani ulikuwa ni wa kutokelezea. Miongoni mwa swali ilikuwa rahisi sana, linasema uonyeshe tofauti kati ya seli ya binadamu na seli ya mimea. Rahisi, yani niko hapo najisikia murwa, na unajua moyoni unasema baba alisema mimi ndio kila kitu. Na sasa mtihani umebebwa, niko peke yangu na peni na karatasi ya maswali, nikisimama ni udai nitaulizwa ulifikaje huko. Kwa hiyo nikakaa. Sasa nilikuwa najitahidi nisitetemeke. Hivi kumbe kuna wakati mwili unafanya vitu bila kukubaliana na wewe. Umewahi kutetemeka mpaka meza ya kuandikia na yenyewe inafanya kaka. Mpaka msimamizi akaa anashangaa, huyu mbona mwanzo alikuwa ametulia, nini kimetokea? Yule msimamizi akaja mbele yangu, aki ya nani, meza iliongeza speed. Sasa lengo la msimamizi lilikuwa zuri, labda ani encourage na kunitia moyo, lakini anaposogea karibu anakuta booklet, ananiuliza booklet ilikuwa wapi? Na mimi kwa uoga kabisa namwambia amechukua mwenzangu hapa. Miongoni mwa siku ambayo sitaisahau kwenye maisha yangu, nakumbuka yule msimamizi alinisimamisha mimi na yule mwenzangu, tukatolewa nje, tukapewa zile karatasi za kutoa maelezo. Na kesho yake nilikuwa, kesho kutwa yake nilikuwa naenda kumalizia practical ya physics. Yule msimamizi akaniambia, kuanzia sasa usirudi tena hapa. Shule niliyosoma ni ya Jitegemee, kama unaifahamu. Pale Jitegemee ambao sasa hivi kuna gorofa pale la mambo hawa kwa ajili ya passport. Ya ukienda kule nyuma kuna sehemu inaitwa Kurasini. Kule Kurasini kuna beach fulani inaitwa Sava.
Kabla ya kufika bichi ya Sava kuna kadaraja fulani hivi juu inapita treni. Sasa hivi ndio imetengenezwa ile barabara ya daraja la kwenda Kigamboni. Kama miaka hiyo ilikuwa hamna nayozungumzia. Na nikaamua kutoka moyoni, ikiwa familia nzima inanitegemea na nimekuwa disqualified, bora nikajiue. Nikaenda kwenye lile daraja, nikapanda juu, nikasimama najihesabia, na nilikuwa nataka nife haraka. Kwa hiyo nikasema hapa ninavuruka na chumpa, kichwa chini miguu wapi? Kwa hiyo niko hapo najihesabia, na unajua ukishasimama juu ya daraja upepo pia. Kwa hiyo nilikuwa najihesabia moja, nikashangaa kwenye conscious ya akili, akili inaniambia wanaoua waendi wapi? Kwa hiyo nikiwa na hang hapo nasema mbingu naitaka. Ilikuwa siku ya Ijumaa nikashuka. Alafu kumbe ukiwa na matatizo hakuna mbali, hata Dar es Salaam kwa miguu unaweza kwenda. Sasa hivi hauwezi kwa sababu huna nini? Wale mnaoijua Dar es Salaam, nilitoka kwa miguu Kurasini mpaka Yombo Lelini. Na sikuchoka wala sikujisikia vibaya. Naingia sebleni, nimwambia tuna chumba na sebule. Naingia sebleni namkuta baba. Tunapoangaliana uso kwa uso, baba ananiuliza mtihani ulikuwaje? With confidence kaambia ulikuwa. Kaingia zangu ndani, nikasema haya matatizo nisije nikaua huyu mzee, maana hapo alipo ana kiakiba cha kisukari, pressure yuko hapa hivi, ukimwambia haya nao yasema ningeua. Nikamwambia tu mzee, mtihani umekuwa. Nikaingia ndani. Unajua kuna wakati hutaki kulia, machozi yanatoka eh? Na nilikuwa sipendi kwenda kanisani na uniform. Tulikuwa tunaenda kufungua Sabato. Niliingia tu ndani mara moja, nikatoka na uniform, nikaja kanisani kama hivi siku ya Ijumaa. Na nilikuwa miongoni mwa washiriki wa kwanza kufika kanisani siku hiyo. Nikiwa hapo kanisani nilikaa mkono wa kushoto wa huku mbele nilipo, mwisho kabisa, nimejiegamia, nina mengi kichwani na nilikuwa nikilia. Binti moja alikuwa pembeni yangu akahisi nina mapepo. Akaniangalia, akamwambia na mwenzie, hapa si salama. Nini nataka niseme? Unaona ile kundi la watu waliokaa hapa kanisani? Trust me, hatujuani. Unajua kuna mtu hapa kama akikuchotea nyakati anazozipitia. Hivi umewahi kwenda kwa mtu una tatizo akusaidie, ukifika akikueleza la kwake lako usemi? Kuna mzee mmoja aliniahidi ada, nikaona anachelewa, nikamfuata nikamwambia mzee ada shule. Kufika pale akaniambia mwanangu bora umekuja uniombee. Akanyanyua shati lake, tumbo limetobolewa, utumbo uko nje. Hivi utamkumbushia ada? Na mimi nikajibaki kuungana naye, haleluya, nimekuja kukuona mtu wa Mungu, hakuna Bwana anaweza na Mungu atakutendea. Lakini moyoni halikunipeleka hilo. Hapa kanisani watu wamekaa, kila mmoja ana mzigo alionao. Nimejifunza, ukimwona mshiriki analala kanisani, mwache alale. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Ile siku ya Ijumaa ambayo mimi nilikuwa naenda kuikaribisha Sabato imenifundisha kuwa na nidhamu ya kuheshimu mshiriki kanisani. Maana mahala nilipokuwa nimekaa sikumuona wa kunisaidia, ninalia, ninaumia, na laiti kama Mungu angekuonyesha jinsi nilivyokuwa najisikia. Ninaamini hapa tuliokaa wako watu wamekaa hapa, laiti kama atashare na wewe kidogo wiki iliyoisha na jinsi anavyojisikia sasa, nakwambia kabisa wewe utalia shida na wala utasema chochote kibaya, na utajiona kabisa wewe unapendelewa. Musa, Mungu anamuita, anamwambia Musa, na kutuma kwa wana wa Israeli. Swali la Musa kwa Mungu anamwambia what if? Anamwambia hivi, Mungu, itakuwaje kama hawa watu hawatakubali? Na wanatheology wanasema Musa alisema hivyo kwa sababu historia yake inamuonyesha alipohitaji kuwasaidia alifukuzwa. Na leo hii Mungu anamwambia hivi, nenda. Musa anasema hapa haendi mtu. Na kwa nini haendi? What if?
Hivi itakuwaje nikienda wakanikatalia? Nahisi mnisamee, nahisi mimi ninaposoma Biblia inawezekana ni tofauti na watu wengine. Huwa natanua ubongo wangu, sitamani kuishia kwenye wigo. Ninahisi aliyoyaandika Musa sio yote aliyoyaongea. Ninahisi yaani inawezekana Musa aliweza kumwambia Mungu, wewe unakumbuka tarehe 7 mwezi wa 8, siku ilikuwa jioni jioni, nilivyomkuta yule Muisraeli na mwenzio wanapigana, nilifanyeje? Mungu ananiambia uliwaamulia. Walichukua hatua gani? Wakaenda kukusemea uliua. Ehe, leo hii unasema nifanyeje? Ah, tuheshimiane Mungu. Angalia mtu mwingine wa kufanya nini? Musa wakati anamuua Misri aliangalia kushoto, kulia, lakini akasahau kuangalia juu. Akaua. Anaishi na history, lakini Musa anasahau. Sasa hivi aendi yeye, ila Mungu anamuhitaji aende. Nisikilize nikwambie, yawezekana umekaa hapo ulipokaa una historia isiyokubalika na wewe mwenyewe. Na unajua bora historia yako isikubalike na wengine kuliko wewe mwenyewe. Sijui nimeeleweka. Hapa duniani ni aheri historia yako ya maisha mtu mwingine asiikubali, lakini ikifikia kiwango na wewe hauikubali, yani unapojitathmini na kujichunguza unasema hata nisihangaike, mbinguni iliandaliwa kwa wengine. Nataka nikwambie, kitendo cha kuja tu kanisani ni Mungu alifanya kazi moyoni mwako. Amini ninachokwambia. Ukitaka kuamini, nenda katembelee washiriki ambao wanaahidi kuja kanisani na hawaji. Na mimi ni mchungaji, kuna wakati anakuambia pastor, natamani, lakini shetani tu niombee. Kwa hiyo kitendo cha kupiga hatua, cha kusema naenda kanisani, ni hatua kubwa ya ushindi kwenye maisha ulionayo. Na unisikilize vizuri, haijalishi wiki iliyopita, mwezi uliopita, maisha yako yalikuweje, tumia fursa ya sasa. Ndicho Musa anachokihangaikia pasipo kujua. Mungu anampa ofa, anaambia Musa, sikiliza, mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Sikiliza Musa, hata kama pale kanisani kuna kijana wa kiume alikudharisha, akakuacha, hakukuoa, na tangu kipindi hicho ni mwanamke usiyethaminika, hata watu wakitamani kukuoa wako wanaowahi kuwapa taarifa. Lakini sikiliza Musa, sasa hivi pamoja na hayo, ila sasa huendi wewe, tunaenda wote. Sijui mnanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutumie muda mchache tuombe. Alafu habari mbaya ni hilo, hata sio somo. Mimi nimesema sema tu. Kwa hiyo usije ukawa unashukuru Mungu, somo linakaribia kuisha. Amna. Nilikuwa najaribu kusema nikutie moyo uliyekaa hapa. Usije ukajidharau in any circumstances unazoziface maishani mwako. Huyu baba mwema anayeitwa Mungu naye msema kwako anakupenda. Samanini wa Adventista wa Sabato kama nitawakela, mimi sikuzaliwa humu ndani, niliishi duniani. Miaka ya nyuma ulitoka wimbo duniani. Pastor, nimeomba samani. Sijui wengine wakasema uliutaja wimbo ukiwa kwenye kibweta. Ule wimbo uliimbwa na msanii anaitwa Dubaya, na kipindi hicho nilikuwa mtaalamu sana wa kukariri, na ubaya wake hazijatoka mpaka leo. Sijui zina matatizo gani zile nyimbo. Kuna wimbo mmoja aliimba Dudubaya anasema hivi, nakupenda tu, pua lako kama jipu, nakupenda tu. Hivi na nyinyi mliusikiaga? Ngoja nikwambie, haijalishi ubaya wa maisha ulionayo, Yesu anakupenda tu. Nishamaliza ule wimbo, ngoja nirudi zangu huko. Naomba tutumie dakika moja. Tutumie dakika moja. Hebu nenda kwa Mungu ukiwa honest. Fungua moyo wako. Mwambie hivi, Yesu, ni kweli nilikuwa siwezi kurudi Misri. Maana historia yangu na wewe ni shahidi. Yesu, sikiliza, nilitumia njia mbaya lakini kufanya mambo mazuri. Si unajua ndivyo Musa alivyofanya? Lakini leo hii, sabato ya leo, ninapotoka humu ndani kurudi nyumbani, naomba Niende pamoja na wewe. Maisha yangu yasiwe yale, yawe haya. Nisikilize Mungu. Sitaki kwenda kuwashawishi watu wa Misri waniamini, lakini miujiza utakayoibeba mwilini mwangu ikawaonyeshe mimi ni mpya. Hivi unajua Musa mwenyewe alivyotupa ile fimbo alikimbia kwanza? Hivi unafahamu hilo? Muda hautoshi. Ameangusha fimbo chini, mbe, imegeuka nyoka. Alibaki hapo mbali kabisa, afu anamsikia, hey, Mungu ulikuwa unasemaje? Afu anaambiwa rudi ukaichukue. Anasema nini? Fimbo. Ambia hey, rudi ukaichukue. We Mungu, uko serious? Rudi ukafanye nini? Mungu anaanza kufanya vitu vya kumuonyesha Musa, Musa, mimi Mungu wako nilivyo, huwa sijali watu wanasemaje, ila pindi utakapoamua moyoni mwako wa kujisalimisha kwangu, ndipo mimi huwa nachukua nafasi. Na nikishachukua nafasi maishani mwako, hauishi unavyotaka, ila mimi Mungu niliye ndani yako nitaishi unavyopaswa. Kwaya Kurasini iliimba wimbo unasema hivi, sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua niko salama, hata nikifa najua nitafufuka siku hiyo, namngoja Bwana, natembea kwa tahadhari. Hivi ni watu mnanielewa ninachokisema? Hebu tuombe. Wakati mimi naomba, omba na wewe binafsi. Yesu mtakatifu, Baba unayetupenda, humu ndani humu hayupo aliye mtakatifu kweli kabisa. Wakati mwingine washiriki wanaweza kutamani kuwa fulani kwa sababu tu wanaona maisha ya nje. Lakini sasa tumesimama mbele ya yule anayesoma mioyo. Wako watoto wako wana mizigo mikubwa isiyo ya kawaida ndani ya mioyo yao. Hata wako wengine hawatamani kuendelea kuishi haya maisha. Wako miongoni mwetu waliokata tamaa. Yuko hapa kanisani lakini haoni, hajui kesho yake. Kila anapojaribu kufikiri amekata tamaa na kurudi nyuma. Lakini Yesu, historia yetu ya kale haina maana tukiwa mbele zako. Namwombea kila mwanao anayenena nawe sasa ndani ya moyo wake. Yesu, yawezekana wako wanaomba sasa kwa machozi. Tusamee, tusimamie, tupe nguvu, weka tumaini jipya ndani ya mioyo yetu. Na ombi langu kwako, kila anayepitia wakati mgumu, tunapotoka kwenye maombi haya, lete amani, furaha na ufumbuzi wa kila tatizo alilo nalo. Na Yesu, ndiyo maana ya kusema siku ya Sabato ni ya pekee, maana unatubariki, unatutakasa na kutufanya tuwe tupya. Naomba asitoke yoyote kama alivyokuja, ila atoke akiwa pamoja nawe. Tunapokwenda kwa ajili ya kujifunza somo la leo, tusimamie na kutuongoza katika jina lake Yesu. Amina. Fungua kitabu cha Luka pamoja na mimi. Na kichwa cha somo cha leo ambacho mimi nimetamani nikiite kinasema Yesu anakupenda. Hiki kitabu cha Luka wahubiri wengi wamekihubiri. Na hata mimi zamani nilikuwa nakielewa hivyo. Yuko mhubiri mmoja niliwahi kumsikia anasema hapa ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza Petro, Andrew, Yakobo na Yohana waliitwa kuwa wanafunzi. Lakini nataka nikwambie leo hapa haikuwa kwa mara ya kwanza. Kama msomaji mzuri wa Biblia utakumbuka aliyemhubiri Petro ni mdogo wake Andrew baada ya kwenda kwa Yesu, Injili ya Yohana 1 na 2. Mnakumbuka? Kwa hiyo hapa haikuwa mara ya kwanza. Petro ni miongoni mwa watu walikuwa na sifa mojawapo ya kiongozi. Wanasema kiongozi sifa mojawapo uwe na influence. Hivi kuna mtu maishani mwako akisema kitu waga huoji, unafanya tu kwa sababu unamwamini. Umewahi kupitia hayo maisha eh? Yaani akikwambia kitu huoji, wewe unafanya. Kwa nini? Kwa sababu ana hiyo ni mvuto. Hiyo karama Petro alikuwa nayo. Petro alivyoingia kwenye kanisa akiwa na Yesu, jambo la kwanza Akaanza kutathmini, hivi maisha yetu pamoja na Yesu yanakwenda wapi na mwisho wake ni upi? Na nikukumbushe, Yesu ni miongoni mwa vijana ambaye angekuwepo leo hata mimi nisingemfuata. Ngoja nikupe mfano. Ni kijana ambaye hana kwake. Hivi unaweza kuambatana naye? Yaani Yesu akiwa na wanafunzi wake anatembea, kama anatoka Kikuyu anakuja hapa mjini, akifika hapo katikati amechoka, anakaa na wanafunzi wake chini ya mti, hawana kwa kwenda, hawana kwa kulala. Alafu Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa baba yangu. Akili za kuambiwa changanya na za nani? Petro akawa anaangalia hivi. Ngoja nikwambie lingine ambalo unajua Yesu alikuwa akitembea anatembea na begi lake. Ana mafuta ya nazi humo ndani. Ana kichanuo na nguo zake, maana hana. Yaani kokote Yesu ni kambi. Alafu angalia Yesu alivyokuwa na mvuto bila watu hata kumuoji. Tena mmoja alinishangaza, mtoza ushuru, anatoza ushuru, mama yake amelazwa hospitalini, anaficha 3% ya kila ushuru anaotoza. Alafu Yesu anasimama mbele yake anambia, we nani? Mathayo, nifuate. Alafu Yesu huyo anaondoka. Mathayo anasema, umesema nifuate, anaacha na yuko nyuma. Yaani ukikutana naye Mathayo kama unaenda wapi? Ah, hata sielewi, nimeambiwa tu nifuate. Hili ndilo kundi ambalo Yesu yuko nalo, sio kizazi cha leo. Unaona watu walikuwepo mleo. Inabidi sijui. Yaani mpaka akufate. Yaani kwanza unamwambia nifuate nyumbani kwa baba yangu, atakuuliza wewe unakaa wapi? Anambia mimi nipo. Nalala panapowezekana. Hawezi kukufuata. Petro hilo likaanza kumtilia mashaka. Anasema hivi, huyu Yesu kwani tupoteze naye muda? La pili, Petro alimuona Yohana akimsema vizuri Yesu. Na sasa Yohana yuko gerezani na Yesu hana mpango na anaendelea na maisha yake. Petro anajiuliza, na mimi siku moja nikiingia? Halo? Wangapi wako pamoja na mimi? Ndio maana na mimi wanafunzi siwalaumu. Mimi ningekuwepo kipindi cha Yesu, mimi angenijua. Nasemaga ukweli kabisa. Maana hiko tu na mimi ningeungana na Petro. Twenzetu mzee, hapa sio. Kama Yohana Mbatizaji, mtu aliyejawa na Roho, aliyemtambulisha Yesu ni nani, sasa yuko gerezani, Yesu hana habari, anakula good time. Yaani Yohana anapewa habari, Bwana juzi juzi, hey, tulikuwa tunaingia kwenye lango la Yerusalemu, hey, mama mmoja alikuwa amebeba maiti ya mwanae, yule mama alikuwa mjane, hey, Yesu akawaambia simama, wakasimama. Alipoishusha chini maiti, hey, haki ya nani? Yesu alimwambia yule mtoto amka, akaamka. Yohana anaanza kusema mimi huku. Wanafunzi wake tena wanampa umbea, wanamwambia Yohana, sikia, juzi juzi unamfahamu Simoni mjomba wake na rafiki yake kipenzi wa Yesu Lazaro? Anambia yule aliyekuwa na ukoma. Anaambiwa sasa yule mzee alitukaribisha nyumbani, we kachinja ng'ombe, tumepiga msosi pale. Yohana yuko wapi? Petro akasema hapa, ngoja nirudi baharini. Na unajua niliwaambia Petro alikuwa na mvuto na hakuongea naye kwa maneno mazuri. Ambia Yesu, mimi naona endelea tu, mambo yako sio, sikuelewi. Na unajua Petro ana mvuto. Kipindi anaondoka, Andrew akamwangalia Yesu, akamwangalia Petro. Huyu hana kwake. Yohana kamwacha gerezani. Blaza ana kwake na ana mke, lakini blaza ana mtumbwi. Tutapiga nini? Ha? Kwa blaza. Unajua Yakobo na mdogo wake Yohana ni mabest friend, wavuvi wanaopendana, na uhakika walijadili kabla. Yohana akamwangalia kaka yake Yakobo akapeana na signal, mzee unaonaje hapa? Anambia oya. Nao wakaunga tela. Katika wanafunzi 12 Yesu alibaki na wangapi? Hesabu changamoto. 8, 9, 10, 11, 12. Wanne wamefanyaje? Mimi nikijiweka position ya Yesu, Petro na wenzio wasingefika mbali. Mimi Mungu alafu naniletea ng'ong'ong'ongo. Aye. Yaani pale pale ningemwangalia Petro anavyoanza, oh Yesu una mbele una nyuma, ngambia Petro, geuka mende. Kashinde chooni. Lakini sikiliza, sikiliza. Yesu anapoona wanafunzi watatu anamwacha, mwandishi mwanahistoria wa Kiisraeli anaitwa Josephus. Ni waombe washiriki, ukipata muda mgugo msome huyo, utaenjoy. Josephus anasema Yesu akapanda juu ya mlima akakesha usiku kucha. Anamwambia Baba, haijalishi bado Petro, Andrew, Yohana, Yakobo na wataka. Wakati Yesu analia na kukesha ule usiku, Petro na wenzie ule usiku wako baharini. Maana walivyotoka pale sasa wamerudi kwa hasira ya kufix na magepu walioyapitisha huko nyuma. Lakini ngoja nikunong'oneze kitu. Wamemwacha mwenye samaki, wanafuata samaki zake. Halo? Mimi ndo maana naambiaga Mungu asinipe nimshikie. Akikosea nipe nimshikie zamu yake siku moja. Watakaobaki duniani ni mimi na mke wangu. Na ninakwambia sio kwamba sisi tunajibakisha kwa sababu watakatifu, ila tu tuenjoy tu kwamba mke wangu nimepewa hii golden chance. Ila ni ningewamaliza. Eti unamwacha mwenye samaki zake unaenda kuvua samaki zake. Yesu akiwa mlimani amemaliza kulia na baba yake, anageuka kwenye ile bahari inaitwa Gareri, acha Galilaya, ina neno fulani gare, nimelisahau, tuchukue hilo ulilolisema. Yesu anageuka kwa mbali, alafu anaamuru. Nisikilize vizuri. Yesu anaamuru, anamwambia samaki, amieni upande wa kaskazini. Huku atavua, nendeni huku. Wakati watu wanaenda kuvua, mwenye samaki zake kakusanya zote, ziko sehemu moja, zimepumzika. Ndio maana mimi nasemaga wewe nifanye unavyonifanya, simwachi Yesu. Trust me. We niseme, nisengenye, fanya utakachokifanya. Madam wewe unakula kama mimi, unasinzia kama mimi, kile kijumba kidogo tunachojengaga unaenda kama mimi, aka nabaki na Yesu wangu. Maana wanafunzi wanaangalia maisha, wanamsahau mwenye maisha. Na angalia mwenye maisha alivyo na upendo, alikuwa na uwezo wa kusema hivi, bahari, kula hao watu. Ningalikuwa mimi ameniachia. Lakini asemi bahari kula hao watu, ila anasema hivi, samaki, samanini, na maelekezo tofauti leo. Mzee unasemaje? Sogeni upande wa huku. Kwa nini mzee? Tusiulizane, samaki ni huku. Samaki yule kiongozi anambia yes sir. Tunaenda. Wakakusanyika. Zile ndume zilipiga kasi, zilivua. Unajua wavuvi, bora utupe nyavu ukose samaki, pata hata uchafu wa wapi, lakini nyavu inatoka safi. Asubuhi wako hoi ufukweni, wanaosha nyavu. Na angalia, wanaosha nyavu safi. Sijui mmenielewa. Mimi sijawahi kufika kwenye hii bahari. Naomba Mungu anibariki baada ya kuisoma. Na wish mwaka huu Mungu tu anifanyie muujiza niende. Mmoja wa wavuvi wa sasa waliopo pale wanasema ile bahari ukivua huwa neti inatoka na uchafu. Sasa ule uchafu usipoiosha neti ukivua tena, ule uchafu huo unawafanya samaki wasiingie tena kwenye neti. Sasa hawa watu siku hiyo walivua usiku kucha, neti safi, haina uchafu, lakini wako nje wanafanyaje? Nisikilize, wanafanya vitu ambavyo havileti matokeo yoyote kwa maisha yao. Yaani sawa sawa na sasa hivi Facebook, Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Uko busy masaa haya. Unaangalia nini humo ndani? Inakujengaje wewe na maisha yako? Hao watu wako nje wanafanya kazi ambazo sizo kazi na hazina maana ya kazi na hazileti kipato chochote, wako busy. Yesu anashuka ufukweni, Petro anamuona kwa mbali, anawapa signal wenzie. Oya, mzee anakuja, msimamo ule ule. Yesu akiwa amefika ufukweni, Wananchi waliokuwepo pale baada ya kumuona wakajaa. Petro hana mpango naye. Petro anawaambia, laiti hawa watu wanaomfuata wangemjua huyo anayemfuata hana hata kitanda, hey, wasingepoteza muda wao. Na ile bahari ndipo mahala ambapo Yesu amehubiri sana. Wanasema huyu mvuvi niliyokuambia anasema kwamba ukiwa ndani ya ile bahari hata ukiongea neno kidogo linasikika kubwa sana nje. Kuna hiyo chemistry Mungu aliiumba. Na unajua zamani walikuwa hawana vifaa vya vipaza sauti. Kwa hiyo watu walivyomjalia nje, Yesu ikabidi amfuate Petro. Wakati anamfuata Petro, kumbuka Petro akilini mwake yuko hivi, msimamo ule. Anamwambia Petro, naomba nisaidie chombo chako ili nihubirie. Nisikilize vizuri. Chombo ili kitulie, kisitembee tembee, sio kiwe na nanga, ila mtu akishikilie. Hivi unajua aliyoshikilia kile chombo alikuwa nani? Petro. Nisikilize. Yesu fundi anajua kabisa huyu Petro ndio target yangu yeye. Naomba chombo chake, akinisogeza ndani ya maji ili chombo kisiende mbali, nitamuomba akishikilie. Kipindi amekishikilia na ubiri, naye atapata neno. Kwa hiyo kama kuna mtu alipata kibarua pale ni Petro. Boti kitaka kwenda huko anazuia. Yesu faster basi, muda unaenda. Chombo kitaka kwenda huko yupo pale. Kwa hiyo kama kuna mtu alimsikia Yesu vizuri kuliko watu wengine ni yeye. Na huyo mvuvi anasema ukifanikiwa kufika kwenye hiyo bahari usitete. Yaani ukiwa na mtu ukaongea umbea umeumbuka. Maana sauti kule inasikika kubwa. Eti shosti, mama nani tuliokuja naye umemwona, muangalie miguu yake. Utashangaa mkitoka kule unakuja nje kwamba ila nyinyi mna roho mbaya kusemana miguu ndo alivyoniumba Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa ndani ya lile eneo, wakati anaongea watu sasa wanasikia sauti vizuri, lakini aliyekuwa anasikia vizuri zaidi ya wote ni Petro. Na Yesu alihitaji Petro ashikilie chombo kwa sababu akimuini Petro, Yakobo anarudi, Andrew anarudi, Yohana anafanyaje? Yesu akapiga gospel. Alipomaliza akamgeukia Petro. Hem, nifupishe vitu vingine. Eti muangalieni Yesu. Watu wengi walio nje na wachache walio baharini, aliwachagua wachache walio baharini. Akaenda nao, akaacha wengi walio wapi? Halo? Ngoja nikunong'oneze kitu. Yesu aokoi kanisa, aokoi wengi, anakuokoa wewe. Na usalama wako usijifananishe na yeyote humu ndani. Muangalie Yesu maishani mwako. Petro anaambiwa hivi, haya ndio mafungu ambayo tutasoma. Twende tukavue. Wavuvi mliokuwepo hapa mtakubaliana na mimi. Huwa mnaendaga kuvua katikati? Angalia swali la kwanza, na anayemwambia Petro twende tukavue, professional yake ingekuwa leo ni theologian. Halo? Alafu Yesu mwana theology anamwambia mbobezi wa bahari Petro akiwa na miaka 8 yuko baharini. Anambia Petro, ingia twende katikati tukavue. Petro anamwangalia Yesu. Alafu anamueleza professional ilivyo. Alafu akimaliza anambia, ila kwa sababu ya neno lako, lakini lugha asilia inasema hivi, kwa sababu kuna unalolitafuta, haya twende. Sikiliza, wakati chombo kinaenda katikati, sijui unaelewa hivi, Yesu ana haja ya chombo kwenda katikati? Si mnakumbuka alitembea juu ya nini? Alikuwa na haja hiyo. How comes Mungu anajishusha kiasi hicho? Yaani ningalikuwa mimi ningeambia Petro, ingieni kwenye chombo tuenze tu, mimi niko mbele. Chubwi chubwi, wao wanakuja wapi? Lakini muangalie Yesu. Ngoja nikwambie, Yesu hajali wewe uko wapi, akikutaka anakuja. Hata kama ni mahali patakapomfedhehesha. Akiwa amekaa kwenye chombo kilichoumbwa na mwanadamu, na mwenye chombo ni Peter. Yesu anaongea maneno bila Peter kujua. Nyie samaki, jana si niliwaambia muende kusini, haya tutangulieni mbele tunakuja. Ngoja nikwambie kitu. Samaki hawakuwepo katikati, ila walienda nao katikati.
Hii sijasoma sehemu na hisi. Petro alikuwa mbele anapiga kasia, alafu anashangaa mbele yake kisamaki kinaruka chupa. Alafu huyu wa nyuma yako Yesu alimwambia usiku kucha hamna samaki hata, na sasa mbele yako anafanyaje? Chupi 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 chupi. Hivi ukimgeuka huyu unamwangaliaje? Umewahi kupata aibu ukamwamkia mtu bila kupanga eh? Yaani unapata aibu ukimgeuka unamwambia sasa hizi nzuri, shikamoo, marhaba. Alikuwa tu umewahi kupitia huo wakati? Ndio situation ambayo Petro sasa yuko nayo. Wakiwa wamefika katikati wakatupa nyavu, Biblia inaniambia hivi, kama Petro angaling'ang'ania na Andrew kuvuta ile nyavu, chombo kingalianguka na nyavu zingalikatika. Ninyi wavuvi mtakubaliana na mimi, mna namna mnavyoitana mkiwa baharini. Yohana na kaka yake Yakobo alikuwa mita 100, Petro akapiga mluzi. Nisikilize, kuna kitu kidogo tu hapa nataka uondoke nacho. Yesu huwa aangalii attitude ulionayo, ila huwa anaangalia obedience. Ningalikuwa mimi ni Yesu, kwa attitude aliyokuwa nayo Petro nisingeenda naye. Lakini Yesu alipima utii wa Petro na mtazamo alionao. Yesu akasema mimi nadili na utii. Hebu niseme vizuri hapa. Mwandishi mmoja anaandika anasema hivi, understanding can wait but obedience can't wait. Sijui mnanielewa ni watu? Maana mgogo akiongea Kiingereza bwana ni tabu. Ili mtu aelewe lazima asubiri afundishwe. Lakini utii hauna kusubiri. Nitoe kama mfano. Nitakahubiri hapa kwenye hii juma tunaloendelea. Yoshua anaambiwa na Mungu hivi, Yoshua, kesho asubuhi waamshe wana wa Israeli, mtapita kati kati ya Yordani mpaka ng'ambo ya pili kwa miguu. Wewe ungefanya hivyo? Alafu mchungaji hapa anakuja hapa anamwambia washiriki wa Dodoma Kati, kesho tunaenda zetu kivukoni pale, Yesu amesema kwa miguu ng'ambo ya pili. Wa kwanza watakuwa wazee wa kanisa, wa pili mashemasi. Wewe ukiwa umekaa hapo utamchukuliaje mchungaji? Lazima mguse mwenzio tumwambie tumuombe. Lakini anachokifanya Yoshua ni hiki, aliyesema nani? Bwana. Attitude yangu haiwezekani, ila aliyesema ai, twende liwalo nalifanyaje? Nasikiliza, Petro kabla hajatubu, kabla hajasamehewa, kabla hajawa Mkristo wa kweli, mibaraka alionayo alishare na wengine. Nataka nikwambie hapa tulipo ndani ya kanisa hayuko hata mmoja wa kusimama akajidai yeye ni mwaminifu. Nani? Nyosha mkono. Hamna. Huyu anatafsiri hajanyosha. Hamna humu ndani. Nisikilize, wewe unaweza ukawa umekaa hapo mpaka unatamani kuwa mimi kwamba hey, natamani niwe Pastor Peter. Mungu akikuonyesha yaliyo huku utanikimbia. Lakini Mungu anachokiangalia ni nini? Sio Ukristo ulionao, utii ulionao, maana anajua huwezi kufanya chochote pasipo yeye kuwa ndani yako. Na ndio maana Petro anaposema yes, twende, hayuko peke yake ndani ya chombo. Sasa yuko na nani? Alafu kwa sababu yuko na Yesu ni baraka, na wasio na Yesu nao wakabarikiwa. Yohana akaja akajaza chombo, Petro akajaza. Sasa wametulia, hata wapigi makasia, wanaanza kujiuliza. Nani alikuwa anajiuliza sana? Petro. Hivi huyu jamaa atanionaje? Tumekesha usiku kucha. Ndipo akasema haya maneno, fungu la 8. Simoni Petro alipoona hayo, cha kwanza alianguka magotini. Unafahamu maana ya kuanguka? Kuna kawimbo fulani kakiimbwa kwa Kiswahili akanoge, kwa Kiingereza kananoga, I surrender all to Jesus. Alafu alipoanguka tena sio tu magotini, alianguka magotini pa Yesu. Akasema hivi, akisema, ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Unaelewa hii kauli ina maana gani? Kigiriki ukienda kukifananisha kwa Kiebrania, neno hili hili jinsi lilivyosemwa na maneno yaliyotumika yanafanana na maneno aliyoyasema Isaya Pale aliposema ole wangu maskini mimi, ni nani? Mnakumbuka? Hii ni pointi ya mwanadamu kukubali moyoni mwake, mimi sifai na sina lolote mbele zako. Na nisikilize, pindi unapofikia pointi hiyo ndipo Yesu anapoanzia kazi. Haki ya nani? Si naeleweka? Mungu anisaidie. Hebu mnaosinzia nipungieni mkono niwaone. Usinzie tu mtu wa Mungu, hata usijali. Sinzia. Petro amesimama sasa, hamuoni tena Yesu. Na Petro anagundua kumbe ninavyomjua sivyo alivyo. Hivi kumbe mimi Petro ni mbaya kiasi hiki, kumbe sina lolote. Na anaanza kumwambia Yesu, Yesu sasa nimeelewa usalama wako ili mimi Petro nisikusumbue. Yesu nenda tafadhali. Petro anasahau Yesu alisema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Alafu anaongeza Yesu anasema hivi, mjifunge nira yangu. Yaani pamoja na dhambi ulizonazo njoo kwangu. Sisi Wagogo nira ni lile dude ambalo ng'ombe wanaolima tunafunga huku na huku, mnalijua lile? Yesu anasema hivi, Petro. Yaani Yesu ajibu kama Petro anavyofikiria. Yesu anamwambia Petro, tangu leo hii utakuwa mvuvi wa watu. Yesu anamwambia Petro, tangu leo hii mimi Yesu nitafungamanishwa na wewe, na kwa sababu umekubali hauwezi, sasa maisha yako hautakuwa wewe, ila nitakuwa mimi niliye pamoja nawe. Brother, nikusumbue kidogo. Umeshaoa? Bado? Nakuombea. Huyu ni Petro, mimi Yesu. Yesu anachukua nira yake, tufanye yeye ndo Yesu, mimi Petro. Sija kaondoka amekasirika hapa. Wakati mimi Petro nikitembea na Yesu, naona binti amevaa vibaya, nashtuka, nasema ah, kudadeki. Ah, mtoto kanyooka. Nikitaka kwenda, Yesu ananikumbusha, baba tulikubaliana. Ambia sawa mzee, twende. Nimekubali, sina lolote. Yaani sishindi dhambi, ila yuko anayeni control. Wakati ninaenda kuna kamtu kamepita mbele kameangusha pochi na msimu wa ada. Papo nashtuka sema nimeclear deni. Ngoja Yesu anambia baba, sisi tulikubaliana. Anambia haya baba twende. Si ndio unavyotaka wewe? Ndicho kile ambacho anakisema Paulo, kuishi kwangu ni Kristo. Sio mimi tena, ila ni Yesu aliye wapi? Petro, ndicho Yesu anachokisema kwa Petro. Anamwambia Petro, kwa sababu umetambua ubaya wako na kutokuweza kwako, na kwa sababu hauwezi kubadilika, mimi maisha yangu yatakuwa badala yako, nitaishi pamoja nawe. Uwezo wangu na nguvu, kwa sababu ni Mungu niliyekuumba, nina uwezo wa kuyatengeneza maisha yako yasiwe yalivyo. Fungu la mwisho kisha tufunge, Wakristo wenzangu. Nisikilize uliokuwepo hapa. Usije ukazalau na ukajikinai. Yesu anakupenda na yuko tayari kuambatana na wewe. Mimi ninayeongea na wewe nikikuhadisia hadithi yangu, yuko hapa mama yangu mmoja hapa, mume wake alikuwa mzee wangu wa kanisa. Sijui kanipotea wapi. Yuko pale mama Mzava. Anaijua historia yangu, nimewahi kuihadisia. Mimi mama yangu mzazi kama akifufuka akaniona nahubiri hapa, anaweza akakimbia. Kama kuna kijana wa ovyo aliyekuwa hafai, mimi namba moja. Hivi umewahi kufanya uwizi wa risasi? Inapigwa risasi nje alafu wewe ndo linavunjwa dirisha unaingizwa, ukawafungulia watu mlango waibe. Umewahi? Umewahi kumkata mtu na panga ili aseme hela zilipo? Mimi mwenyewe namshangaa Yesu. Eti leo nahubiri watu waende mbinguni. Mahala fulani nilihubiri, nilipomaliza tuliwahi kwenda kuiba pale, tuliwahi kwenda kuiba bandarini. Sasa kuna mlinzi mmoja nilimchota mtama mmoja makini sana. Na yule mlinzi alinikariri.
Sasa miaka mingi kupita, kuna mahala nilihubiri, nilipomaliza aliniambia hivi, unaweza kurudia tena ile story yako? Maana nilihadisia hichi kisa cha jinsi nilivyomchota mtama mlinzi bandarini. Nilipomsimulia yule mzee akaniambia, ni mtu mzima sasa, akaniambia yule uliyembeba mtama ndio mimi. Kaambia mzee, si ungesubiri nimalize hili juma ndio unieleze. Utanipunguzia confidence mwenzio. Ngoja nikwambie ni uliokuwepo hapa. Hivi wewe una dhambi gani kubwa za kutokuambatana na Yesu? Unamjua Daudi? Alilala na mke wa mtu. Wewe umewahi? Sawa, umewahi, sawa. Mwenzio akuishia hapo, alimuua na mumewe. Umewahi? Achana na kuua nzi, mbu, hujaua wewe. Mnamfahamu baba mmoja hivi alikuwa na watoto wake wawili Sodoma na Gomora. Anaitwa nani yule mzee yule? Lutu alilala na wanaye. Wewe umewahi? Dhambi yako ndogo nikaumbea na yetu umekata tamaa. Mimi mwenzenu mniombee tu, umbea umenizidi. Fungu la mwisho ni kuencourage. Wokovu wako hautegemei washiriki wenzako, haijalishi watu wanakusemaje, ila maamuzi yako yana thamani mbele za Bwana. Hivi unajua mimi miaka 4 iliyopita nilienda kwa shangazi yangu. Yule shangazi yangu aliandaa mtu wa kunichunga, maana walikuwa wanajua nikija kwako lazima niibe. Yaani utake usitake, ukiniacha. Na unajua mwizi akikosa cha kuiba anaiba hata ndala. Atajilaumu mbele ya nini? Nikiwa hivi mchungaji, nimeenda kwa huyo ndugu yangu, amenipa, mimi nashangaa huyu dogo nikiingia chooni yuko mlangoni. Nikitoka yuko na mimi tebleni tumekaa. Nataka nikanyooshe miguu yupo. Sasa siku tunaondoka namwambia anti yangu mwingine kwamba anti, maana yule dogo mzima. Ndio anti ananihadisia, unajua mama yako pale anajua zile tabia zako bado unazo. Mama yangu anaishi na tabia zangu, lakini mimi naishi na Yesu wangu. Nisikilize, acha watu waseme na kukusema wanavyokujua, lakini mwache Yesu akutambulishe yeye anavyotaka ufahamike. Hebu angalia Petro na wenzie. Hivi hawa walikuwa na akili timamu? Nenda fungu letu kuu la 11. Walikuwa na akili timamu hawa? Eti Biblia inaniambia hivi, hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Wana akili hawa? Usiku kucha walikosa nini? Asubuhi wakaenda na Yesu wakapata nini? Walipofika ufukweni wakaacha na nini? Wakamfuata. Wana akili timamu? Unajua kwenye hii dunia kuna wakati unaweza ukahisi unachokihangaikia ni hitaji lako, kumbe sio. Mimi na mke wangu huwa tuna ka principle tumejiwekea. Huwa tukiingia chumbani tuna dakika 10 za kuongea tu, how was your day, siku yako ilikuwaje, hivyo tu. Sasa huwaga kuna wakati tunapangaga kufa. Yaani tukiwa tunaongea na sasa mke wangu, mimi nafikiri nitangulie mimi. We, namwachia watoto hawa nani? Tukiwa tumekaa, tukiwa tunaongeaga wenyewe wawili, huwa kuna point tunafikia tunasema hivi, kumbe dunia haina maana. Watu tunawekeza, tunajenga, tuna magari, tuna vyote tulivyo navyo. Lakini sikiza nikwambie, sio hitaji la moyo wako. Kwa sababu ndani ya sekunde hii havina maana kwako. Nani aliyekaa hapa anajua jioni atakuja hapa? Saa 8 atakuwa hapa. Nani hapa anajua jioni atakuja hapa? Alafu angalia vitu ambavyo sio mahitaji yetu ndivyo tumevipa first priority. Yaani kuna mtu hapa mimi ninavyohubiri anasema pastor faster nadili saa 8 hapa. Angalia kazi tulivyozipa priority. Samahani jamani, sisemi kwa nia mbaya. Angalia mtu mmoja ana uwezo wa kujenga nyumba ya milioni 300, lakini washiriki 700, 7,000, 3,000. Tutajenga ile gorofa miaka mingapi vile? Pale tutajenga miaka mingapi vile watu wa Mungu? Lakini nataka nikwambie, kama tukitwist mind tukajua priority, mimi nakwambia Mungu ni wa kwanza. Petro akiwa nje ufukweni, maana yeye ndiyo mtata, akaanza kuangalia samaki, mwenye samaki.
Hawa tutauza, hela tutapata, tutazila, zitaisha. Tukirudi tena humu, huyu jamaa akihamisha samaki wake, Pote ya pote. Hapa ni mwenye samaki tu, haya mengine atajua yeye. Maana nikiwa na huyu wale ninao, ila nikiwa na hawa yule ni bahati mbaya sana nikimpoteza, maana ndo mwenye hawa. Hivi mnajua mliokuwepo hapa, uwe mshiriki usiwe mshiriki, Mungu akiamua no ni no. Lakini bora no ya mcha Mungu, maana ni Yesu kwake mbele za Bwana. Petro akasema mimi hapa ninapoona namfuata mwenye vyake, hivi hivi naachana navyo. Petro akafuata nyuma kama kawaida, akaanza Andrew mdogo wake, brother ameenda We, maamuzi ya brother huwa anakuaga ya maana. Swali langu, hebu jijibu kimoyomoyo. Hivi Yesu alienda kuvua samaki? Alienda kuwavua wavuvi? Nampenda mimi mume wangu Yesu, haki ya nani? Angalia, wakati Yesu anaingia baharini, wakina Petro ameconcentrate na samaki, Yesu ameconcentrate na wao. Kwamba nyinyi hangaikeni tu, mtaingia. Taingia tu leo kwenye nyavu. Kwa hiyo Petro anaenda anapiga makasia, Yesu katikati kwa huku kwa hivi, ambia hapo katikati hapo. Lakini target ya Yesu sio samaki. Nisikilize, target ya Yesu ni wewe. Nisikilize vizuri, Yesu hataki pesa zako. Nisikilize, Yesu hataki sadaka zako. Yesu anakutaka wewe. Maana anajua kabisa akiwa na wewe, utoaji utoi wewe, anatoa yeye aliye na wewe. Sijui imeeleweka? Yaani ifikie kipindi Mkristo hana, lakini kwa sababu ya Bwana na alichonacho ni chake, anakitoa. Mnamfahamu yule mama wa Sarepta? Mnamkumbuka? Anaunga wa kula ili asubiri kufa, alafu mtu wa Mungu anamwambia hivi, ratiba yako nzuri endelea nayo, ila nipe mimi kwanza. Wewe ungeweza? Na mimi nina fungu kabisa la Timotheo ni 5 fungu la 8, pastor. Asiyewatunza wa kwao. Ningempa yule nabii hilo fungu. Kwamba sawa umesema nikupikie, Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8. Asiyewatunza wa kwao, naye nabii angetikia mbaya kabisa, basi nisubiri kwanza. Niweke mambo yangu sawa kisha ndo nifanyeje? Lakini mama watu walitoa. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, tunaishi kwenye hii dunia na stress na hofu na mashaka kwa sababu tumesahau tuliye naye ndo mwenye vyake. Na kuna wakati yetu tunamwambia Yesu, Yesu, ningoje dakika 2 narudi. Kwa sababu ya bili ya milioni 2 unamwacha, unasahau mwenye Yesu ana kila kitu. Maana Yesu kuna wakati anatoa vitu visipotoka. Mnamkumbuka huyu Petro alitumwa akamvue samaki, afu alimtanua mdomo akatoa pesa kwenda kulipa kodi. Wewe umewahi kuwa na ATM samaki? Halo? Huyu Yesu nayemsema kwako. Watu wanahaha, hapa tunakulaje? Baba bariki mikate. Kushuka watu walikula na chenji ilibaki. Yaani wakina Petro wanatembea wana vikapu 12, kila mmoja akabeba kimoja. Wanatembea huko wanachota. Ila Yesu wewe huko anatembea naye. Na wana vikapu 10 na ngapi? Vilivyobaki. Hivi una hofu gani na haya maisha ya sasa? Nini kinakuogopesha? Ngoja nikutangazie kitu usichokijua. Utake usitake utakufa. Halo? Mama utakufa. Yaani huwe tajiri, huwe maskini, huwe na mali, kuwa utakavyokuwa, ila kufa ni constant. Na ngoja nikwambie, maisha yetu ya sasa sio ili tuishi, ili tuchague kuishi au kufa milele. Na Mungu anachokiangalia sasa, maamuzi yako ili afanye yaliyo yake ndani ya mwili wako. Nikuuzie hili wazo. Haya maisha tunayoishi Wakristo wenzangu yanapita. Hebu tumgeukie Bwana. Na nisikilize vizuri, kama Yesu alivyowatafuta wakina Petro, yawezekana leo anakutafuta wewe. Nikuombe usiwe na mashaka na maisha yako, ila fanya maamuzi ya kusema naacha samaki, naacha chombo, naambatana na mwenye vyake. Na pindi unapofanya hivyo, Yesu anakuambia come close. Alafu utaona balaa atakalolifanya. Hivi unajua Petro alikuja kuwa na vitu visivyo vya kawaida tu kwa kumkubali Yesu. Mnakumbuka alikuwa anaenda kanisani akakutana na mlemavu? Mnakumbuka? Mlemavu akilini mwake anasema yes, watumishi wanakuja. So unajua tunavaaga suti na tai. Kwamba hapa sikosi elfu ngapi?
50,000. Ndio kitu anachokitarajia. Lakini Petro kumbe ana kitu zaidi ya hicho. Mwambie wewe vipi? Mwambie niangalizie angalizie hapo msosi. Mwambie hebu amka twende. Yule jamaa anashangaa, miguu imesimama, anarukaruka, yuko mbele, wanaenda na Petro. Wewe unayo hiyo? Ukiumwa unakimbilia gapi? Samani, sukari ikipanda unaenda gapi? Hospitali. Lakini nataka nikuhakikishie, ukiwa na Yesu uko sehemu salama. Ukiwa na Yesu uko sehemu salama. Na Yesu hahitaji umtafute, ila yeye anakutafuta sasa. Anachokitaka kwako, amua moyoni mwako. Hem, nirudie ule wimbo, sijui wote, ila kuna maneno nayapenda, kisha tuombe. Sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua niko salama. Hata nikifa najua nitafufuka siku hiyo. Namngoja Bwana, natembea kwa tahadhari, kwani najua Bwana yuaja. Ninasubiri siku atayorejea, siku hiyo namngoja Bwana. Wangapi moyoni mwenu mnasema nami naungana nawe kumngoja Bwana? Simama rafiki yangu, tuombe pamoja. Yesu, tunakuja mbele zako wewe uliyetuumba. Kila mtoto wako aliyepiga magoti sasa, najua kwako ana thamani kubwa na uko tayari kufanya lolote kwa ajili yake. Tunakushukuru kwa uhai na maisha unayopatia. Asante kwa nafasi ya sabato ya leo kuwa mbele zako. Sasa tunakuja kwako Mungu unayesoma mioyo, Mungu unayejua nafsi ya kila mmoja. Zipo siri nyingi muno ndani ya mioyo yetu ambavyo watu wengine hawatujui kama unavyotufahamu wewe. Nami mtumishi wako nakusihi na kuomba Yesu, tusamee dhambi zetu. Na Baba, unapotusamee dhambi zetu, tupatie ahadi uliyotuahidi ya kwamba kila mmoja utampa nguvu ya Roho Mtakatifu moyoni mwake. Nasi tunajiweka wakfu mbele zako. Maisha yetu katika ulimwengu tunaoishi si kitu, maana hatujui kama kesho tutaamka. Umetupa nafasi ya kufanya maamuzi, aidha tuchague kuishi milele ama kufa milele. Watoto wako kwa ushujaa wameamua kuchagua umilele. Na kwa sababu umesema kabla hatujaomba umekwisha kujibu, naomba mtendee kila mmoja kwa uweza wa kimbingu, asikose ujapo mara ya pili. Yesu, hitaji kubwa la moyo wetu ni uzima wa milele. Na Baba, unapotutendea hilo, wewe ndiye uliyetuahidi sisi kuwa vichwa na sio mkia. Yawezekana miongoni mwetu wako wagonjwa, wako wanaohangaika kupata kazi, wako ambao ndoa imekuwa changamoto, wako watoto wamewashinda na hata wameshakata tamaa, wako wagonjwa, wako waliolaza ndugu zao mahospitalini. Yuko yawezekana mmoja aliyepitia changamoto kama mimi niliyoshare na wenzangu, lakini mpaka leo hii kusimama mbele ya kundi hili ni kwa sababu Yesu uliingilia kati. Na sasa nakuomba Bwana wangu, kila mtoto wako aliyekuja kwako, ingilia kati maisha yake. Fungua baraka zako na akaone tumaini lisilo la kawaida na mafanikio katika maisha yake. Lakini Yesu, unapotenda hayo, wako watoto wako waliopiga hatua kuja mbele, si kwangu mimi, wamekuja mbele zako. Wana mzigo usiochukulika ndani ya mioyo yao. Na mbaya zaidi, hata wakiueleza kwa wanadamu hatuuelewi. Lakini Yesu ameamua kuanguka magotini pako. Yawezekana wako wanaotokwa na machozi na kuumia na kulia sasa kwa ajili ya jambo linalomtesa maishani mwake. Nami nakusihi nikikuomba, fanya jambo katika hilo. Yesu, mweke huru na kumfungua. Ikiwa hata kama ni kitu ambacho watu wengine wamesema hakiwezekani, hata kama ni ugonjwa wa ukimwi unaoaminika usiopona, ama tukio lolote kubwa ambalo binadamu hawaamini linawezekana kutatulika, lakini sasa tumekuja kwa wewe uliyetuumba, mwenye uhai, mwenye kila kitu maishani mwetu, na kusii, ikiwa ni maradhi, tuumbe upya leo, tuamshe tukiwa tunasimama Tofauti na tulioanguka magotini pako. Na Yesu, kwa utendaji mkubwa huu unaotutendea, ukakuze na kuthibitisha imani zetu kwako, ili tunapotoka katika magoti haya mkono wako ukaonekane. Naombea washiriki wa kanisa hili, mfanye kila mshiriki kumpenda na kumwona mwenzie ni bora kuliko yeye. Unafiki usiwepo Yesu kati yetu, na kwa umoja wetu wengi wakajifunze mambo makuu utakayoyatenda. Moja ya jambo kubwa kama kanisa tunalokuomba Yesu ukalitende, sio tu Dodoma, Tanzania na nchi zingine zikahitaji kujifunza namna ulivyofanya kazi pamoja nasi, ni jengo hili la kanisa kubwa linalojengwa. Yesu, ikikupendeza, sio muda uliopangwa, likamalizike ndani ya muda usiotegemewa, ili wengi watamani kukujua Mungu tunayekuamini kwa kupitia hilo utakalotutendea kama kanisa. Tunapotawanyika, nenda nasi, na kwa wakati unaokupendeza turudishe tena miguuni pako. Baba, baraka zako, fadhili zako, rehema zako, ulinzi wako uambatane na kila mmoja, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.